Na Al-Hussein. Kwa hivyo mtu wewe ukijiita ni sharifu, ukijiita nani? Ni sharifu, ni lazima nasaba yako ipite kwa Sayyidi Hasan au kwa nani? Au kwa Al-Hussein, katika wajukuu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Hasan au Hussein, kwa Fatima, kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hao ndio nani? Ndio masharifu. Ikiwa mtu anajiita ni sharifu, si nasaba ya Mtume, huyo ni tapeli, mwizi. Huyo nani? Huyo ni tapeli, huyo ni mwizi. Mtu akijiita ni sharifu, nasaba yake hai, kwanza mtu akwambie tu mimi ni sharifu lakini nilizaliwa sio Muislamu, nilikuwa Mkristo, tayari urongo wa kwanza. Uongo wa kwanza. Hakuna sharifu anazaliwa Mkristo kisha anasilimu. Masharifu wote wanazaliwa wakiwa nini? Wakiwa Waislamu.
A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir la'inir rajim. Fadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala khairi wuldi Adnan sayyidina wa habibina wa 'azimina Mustafana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam khairul insi wal jan. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mazungumzo ambayo kwamba amezungumza Sheikh Uthman ilikuwa ni mazungumzo mingi sana, na mimi nitatia taaliki kwenye nukta moja mbili tu kwa ajili ya faida, wala sitoleta mada nyingine mpya. Katika mazungumzo yake aligusa masala na usharifu na masharifu. Sasa mimi nitazungumzia ni nani sharifu kisheria. Nani sharifu kisheria? Tunapozungumza sharifu maana yake ni ahlul bait. Tunapozungumza sharifu maana yake nani? Ni ahlul bait. Nini maana ya ahlul bait? Ahlul bait ni watu ambao kwamba nasaba yao inaenda moja kwa moja inafungamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndio masharifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, baada na'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuondosheni nyinyi uchafu watu nyumba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wataharishe kuwataharisha. Na irada tunaposoma katika sheria, irada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inagawanyika katika vigawanyiko viwili. Kuna irada ambayo kwamba inaitwa al-iradatu takwiniya na kuna irada ambayo kwamba inaitwa al-iradatu tashri'iyya. Al-iradatu tashri'iyya ni kutaka kwa kuweka sheria. Maana yake ni kitu ambacho kwamba kilikuwa hakipo, sasa Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakiweka. Hiyo inaitwa al-iradatu at-tashri'iyya. Mathalan, ilikuwa hakuna swala ya dhuhuri, sasa Mwenyezi Mungu akafaradhisha swala ya dhuhuri. Ilikuwa hakuna swala ya alasiri, Mwenyezi Mungu akafaradhisha swala ya alasiri. Ilikuwa hakuna hiki, Mwenyezi Mungu akafaradhisha. Alafu kuna irada ambayo kwamba al-iradatu takwinia. Al-iradatu takwinia ni irada ya kimaumbile. Iradatu takwinia ni irada ya kimaumbile. Sasa hapa anaposema inama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti, ni al-iradatu takwinia ambayo kwamba yenyewe huwa iko kutoka azali. Yaani sio kwamba wale ahlul baiti walikuwa ni wachafu sasa Mwenyezi Mungu anataharisha. Walikuwa tayari Mwenyezi Mungu kashafanya nini? Kashawataharisha, isipokuwa sasa atupa habari tu kwamba tayari hao nimewataharisha. Sasa ni kina nani hao ahlul bait ambao kwamba ni masharifu? Al-Imam At-Tirmidhi katika jamii yake anapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba aya hii iliteremka katika nyumba ya mke wake Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha wa ardaha. Ilipoteremka hii aya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuita Al-Hasan, akaita na Al-Husaini aje, akawafunika kishamia. Akafunika nini? Kishamia. Kishamia ni kishale, burda.
Baada ya kuwafunika, na Ali bin Abi Talib pia akaja akamfunika, na Asayida Fatima radhiallahu anha binti yake pia akaja akafanya nini? Akamfunika. Kisha baada ya hapo akasema, Allahumma haulai ahlu baiti faadhhib anhum rijsa wa tahhirhum tathira. Ewe Mwenyezi Mungu, hao ndio watu wa nyumbani kwangu, waondoshee uchafu na watahirishe kuwa taharisha. Na imekuja katika sahihi ya al-Imam Muslim hadithi kutoka kwa Zaid ibn Arqam radhiallahu anhu arda, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam waqafa fina yawman khatiban bima'in yud'a Khum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisimama siku moja akiwa anahutubia katika kidimbwi cha maji ambacho kwamba kinaitwa nini? Kipo sehemu inaitwa Khum. Hadithi ya Ghadir Khum. Ghadir ni kidimbwi cha maji, Khum ni ile sehemu. Faqal, akasema ayuha nnas, enyi watu, innama ana basharun yushiku an yatiya rasulu rabbi faujib, enyi watu, mimi ni binadamu, amekurubia kuja mjumbe wa Mola wangu na mimi nitaitikia nini? Wito. Mjumbe wa Mola wake anayekusudia hapa ni Malakul Maut, na mimi nitaitikia wito. Maana yake hapo akiwa anaishiria kwamba kifo changu kipo karibu. Maana yake hiyo ilikuwa ni katika Hijjatul Wada. Baada ya hapo sasa, baada ya kutengeneza mazingira hayo tena hapo, kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo yupo anatoka katika Hijjatul Wada, alisimamisha msafara katika hiyo sehemu inaitwa Khum, katika Ghadir Khum, ikiwa ni katika mchana, katikati ya mchana, ikiwa ni jua kali, ikiwa ni sehemu ambayo kwamba hakuna vivuli, akasimamisha msafara ghafla tu. Kisha baada ya hapo akasema wale watu ambao kwamba walikuwa wametangulia waamrishwe warudi, na wale watu ambao kwamba waliokuwa nyuma wasubiriwe. Wakasubiriwa. Watu wanajiuliza kuna jambo gani? Bwana mkubwa anataka kusema nini? Ndio watu wakaja sasa wakakusanyika, ndio wakaanza na mukaddima huo. Kisha baada ya hapo akawaambia, wa ana tarikun fikum thaqalain, katika Sahih Muslim, bwana, mimi nawachieni vizito viwili. Katika riwaya nyingine iliyoko katika Sunan isiyo katika Sahih Muslim, lakini ipo katika Sunan al-Arba'a, akasema ahaduhuma a'zamu min al-akhar, moja katika hivyo vizito viwili ni kikubwa kuliko kingine. Lakini katika Sahih Muslim, tarikun fikum thaqalain ahaduhuma kitabullah, kimoja katika hivyo vizito viwili nini? Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fahatha ala tamassuki bikitabillah, akawahimiza watu kushikamana nini? Na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Waraghaba fihi, akawaraghibisha watu vya kutosha. Kisha akasema wa ahla baiti, au kitaka unaweza kusema wa ahlu baiti, zote ni sawa, na watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti. Akasema mara tatu, na wakumbusheni kwa jina la Allah kuhusiana na ahlu baiti wangu, na wakumbusheni kwa jina la Allah kuhusu ahlu baiti wangu, washikeni kwa wema. Allah, hivi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anahitaji kutilia mkazo jambo mara tatu tatu? Ha? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiamrisha jambo mara hii mara moja tu, basi umma wajibu wake ni kulipa uzito na kulichukulia umuhimu wa hali ya juu kabisa ambao kwamba binadamu unaweza kufikiria katika nini? Katika kichwa chako. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapolitilia mkazo jambo, ujua hapo kuna nini? Kuna kitu kizito hapo. Udhakirukumullah fi ahli baiti, na wakumbusheni kwa jina la Allah kuhusiana na hawa nini? Ahlu baiti wangu. Mwisho wa hadithi, wale masahaba waliokuwa na Zaid bin Arqam wakamwambia Zaid bin Arqam, alaysa nisauhu min ahli baitihi, kwani wake zake si katika ahlu baiti wake? Yani ahlu baiti wake si wake zake? Akawaambia nisauhu min ahli baitihi, wake zake kwa maana ya kilugha ni katika nini?
Ahlu baiti. Walakin ahlu baitihi man hurima sadaqata min ba'di. Ahlu baiti aliowakusudia ni wale ambao kwamba walinyimwa sadaka baada yake. Wake zake ilikuwa wanaweza kupewa nini? Kupewa sadaka, wanaweza kupewa nini? Wanaweza kupewa zaka pia. Kwa hivyo hawa kilugha wanaingia katika nini? Ahlu baiti. Lakini hadithi katika Sahih Muslim anasema ahlu baiti man hurima sadaqa min ba'di, hao ndio nini? Ahlu baiti wake. Na kukuelewa zaidi kiupana ni wale ambao kwamba tunaosoma katika ile riwaya nani? Ya al-Imam Tirmidhi, ya kwamba tunapozungumza ahlu baiti biraqmi al-awwal number 1 ni Sayyidina Ali, ni Fatima, ni Al-Hasan na nani? Na Hussein, hawa ahlul kisa. Kisha katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kila mtu maasaba zake wanakuwa ni upande wa nini? Wa mtoto wake wa kiume, lakini mimi maasaba zangu watatokana na mtoto wangu wa kike nani? Fatima. Tuko vizuri sana. Kila mtu nasaba yake inatokana na mtoto wa nani? Wa kiume, si ndio? Si ndio wanasibishwa kwako? Lakini katika khasais, katika mambo special aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni nasaba yake itokana nani? Na mtoto wa kike. Kwa hivyo nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu watoto wake wale wa kiume walikufa wakiwa wadogo, Mwenyezi Mungu akampa jambo special kwa ajili yake tu, nasaba yake idumu kupitia nini? Watoto wake wa kike. Na ukisema nasaba ya Mtume haiko, wewe utakuwa umepinga Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna shani'aka huwal abtar. Makafiri wa Maka walisema huyu Muhammad watoto wake wa kiume wote washafani, washakufa, maana yake kizazi chake shafani kimekatika. Mwenyezi Mungu akawakadhibisha akawaambia inna shani'aka huwal abtar, hakika wanaokuchukia wewe ndio wanaokatikiwa na nini? Na vizazi. Kina Abu Lahab sasa hivi vizazi vyao viko wapi? Kuna mtu ushausikia anajinasibisha min ali Abi Lahab, katika watu wa Abu Lahab, ushakusikia? Kina Abu Jahli ushakusikia ana kadha kadha min ali Abi Jahli? Hakuna. Inna shaniaka huwal abtar. Kwa hivyo sasa kizazi cha Mtume kikadumu kupitia nani? Kupitia Sayyida Fatima, kupitia watoto wake nani? Al-Hasan na Al-Hussein. Kwa hivyo sasa hivi unapozungumza kizazi cha Mtume chote wanapitia kwa Al-Hasan na nani? Na Al-Hussein. Kwa hivyo mtu wewe ukijiita ni sharifu, ukijiita nani? Ni sharifu, ni lazima nasaba yako ipite kwa Sayyidi Hasan au kwa nani? Au kwa Al-Hussein, katika wajukuu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Hasan au Hussein, kwa Fatima, kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hao ndio nani? Ndio masharifu. Ikiwa mtu anajiita ni sharifu, si nasaba ya Mtume, huyo ni tapeli, mwizi. Huyo nani? Huyo ni tapeli, huyo ni mwizi. Mtu akijiita ni sharifu nasaba yake hai, kwanza mtu akwambia tu mimi ni sharifu lakini nilizaliwa sio Muislamu, nilikuwa Mkristo, tayari urongo wa kwanza. Uongo wa kwanza, hakuna sharifu anazaliwa Mkristo kisha anasilimu. Masharifu wote wanazaliwa wakiwa nini? Wakiwa Waislamu. Tuko vizuri sana? Masharifu wote wanazaliwa wakiwa Waislamu. Ukisikia mtu anasema nilikuwa Mkristo kisha nikasilimu, usharifu wangu ulianza nikiwa mdogo, tapeli. Alama ya kwanza utapeli ni hiyo. Tuko vizuri sana? Haya mambo lazima tuambiane, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekemea mambo haya kujinasibisha na koo zisizokuwa zenu vikali sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba amelaaniwa mtu man intasaba ila ghairi abihi, mwenye kujinasibisha na ukoo usiokuwa wake amelaaniwa. Sio tunaelewana? Sasa mtu sijui unaitwa Mangululu, unasema ni Sharifu Mangululu. Sasa kuna ukoo wa mtume unaitwa Mangululu. Huku sisi tunajua masharifu, utasikia si fulani Al-Ahdal, huu ukoo wa mtume, si fulani Albi, ukoo wa mtume, si fulani Jamalul Layl, ukoo wa nani? Wa mtume. Umesikia majina yenyewe haya? Lakini ukisikia si Mangululu, jina kama dawa ya kienyeji. Tuko vizuri sana? Si maduda gani huko, alafu mtu anajiita nani? Sharifu, tapeli, mwizi. Kwa mfano mtu ukiwa tabibu mathalan kama mimi au kama ndugu yangu Sheikh Uthmani Michael, Huwezi kufanya utabibu, dua yako haiwezi, yani watu hawezi kuja kwako kusomea ruqya mpaka ujiite Sheikh Sharifu. Ukiwa na dawa, dawa yako haiwezi kufanya kazi mpaka uunde jina la utapeli Sheikh Sharifu. Mbona Sheikh Michael hapa hajiiti ni Sheikh Sharifu? Mbona hajiiti Sharifu? Mbona watu wanakuja kusomea ruqya? Hata sasa hivi tunafanya darasa hapa, hakuna watu wamekuja hapa kuja kusomea ruqya. Toka asubuhi watu wanakuja kusomea ruqya hapa, wanakuja kuchukua dawa. Mbona hajajibandika jina la utapeli la Sheikh Sharifu? Tuko vizuri sana. Ni wangapi matabibu wangapi wamefanikiwa katika sekta hii ya nini? Ya utabibu, wana mafanikio makubwa. Wanajiita vile vile Othmani Michael. Hajiiti Sheikh Sharifu Othmani Michael. Tuko vizuri sana. Hakuna haya mambo. Mtu kama ni tabibu kweli, utabibu wako hata ujiite nani, hata unaitwa Michael, unaitwa Mlungulu, unaitwa Mdegani, wewe utakuwa vile vile ni tabibu tu, watu watakuja kusomewa, watafanikiwa. Lakini sasa watu wale ambao kwamba wanaunda majina haya ya kitapeli, huwa kwanza si matabibu, hawana ruqya usiku wala mchana. Sasa ili kutengeneza zugaring, kuwamwagia watu mchanga wa macho, wanajiita Sheikh Sharifu. Huyu bwana alizaliwa akiwa anajua kila kitu, hizi dua zote amezaliwa akiwa anafanya, anasoma dua. Muongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mwenyezi Mungu huyo anasema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyewatoa katika matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui kitu chochote. Hakuna mtu anayezaliwa akiwa anajua, hata manabii. Si Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani kumwambia mtume wake, wa'allamaka ma lam takun ta'lam, amekufundisha yale ambayo kwamba ulikuwa hujui. Tuko vizuri sana. Mtume mwenyewe hajazaliwa akiwa na nini? Akiwa anajua. Wewe nani hata uzaliwe ukiwa na nini? Ukiwa unajua tu unasoma Qur'ani, anasoma dua, anadhini akiwa tumboni la mamake. Utapeli, wizi. Mwenyezi Mungu anasema hiyo ndio kanuni ya watu wote. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna. Hakuna mtu anayezaliwa mabwana anajua, isipokuwa yale ni kuna watoto mashallah wanazaliwa wakiwa magenius. Yaani wakiwa kitoto kianza kuongea tu, kile unachokisomesha kinafanya kinihifadhi. Ile si usharifu wala nini, ni dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hiyo ni fadhila ya Allah ambapo kwamba yompa yule anayetaka. Huyu anaweza kuwa ni sharifu lakini boga kama ya hakuna, kila anachosomeshwa hakipandi, na ni sharifu na saba ya Mtume. Lakini huyu hana usharifu usiku wala wa mchana, lakini kila anachosomeshwa kinafanya kinakaa. Hii si usharifu. Kwani hakuna watoto wa kisharifu ambao kama majahili hawajui chochote? Hakuna. Wapo na wanakuja kusoma kwetu sisi ambao kwamba si masharifu tunawasomesha, na wao ni masharifu. Kwa hiyo usharifu ni nasaba. Usharifu labda si kipengele fulani. Anaweza kuwa sharifu lakini asiwe msomi, wala anaweza akawa sharifu lakini asiwe hata ni mcha Mungu wala ana karama zozote kabisa, hana karama usiku wala mchana. Usharifu na mtu kuwa na karama ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano sasa hivi tunapozungumza kina Said Muhammad al-Bidhi, tunapozungumza kina Habib Saleh Jamalul wala hatuzungumzi kwa sababu ni masharifu peke yake, hapana, tunawazungumza kwa sababu ya kazi yao. Unafikiri ule Ustadh Muhammad al-Bidhi kwa yuko peke yake? Sasa ndugu zake wengi tu, mbona hatuwataji kama yeye? Yeye anatajwa si kwa sababu ya nini? Ya usharifu wake, ni kwa sababu ya nini? Ya kazi aliyoifanya. Sisi tunaelewana? Wa hakadha na masharifu wengine wanaotajikana. Sio wale masharifu, kuna masharifu pale Tanga, kina Sharifu Muhana na wengine, kina Sharifu Dogo, wale ni masharifu kweli al ahdan. Anaweza kusema mbona yule sharifu ni mweusi? Kuna wale wengine wanasema kwamba hakuna sharifu mweusi. Wako masharifu ahlul bait weusi, si hao masharifu matapeli jamani. Kwa sababu ukisoma historia toka mwanzo, wale maimamu wa mwanzo kabisa wa ahlul bait wako ambao kwamba walioa watumwa ambao kwamba ni weusi. Kwa hivyo wale maimamu wenyewe kuna watoto wao wengine walikuwa nini? Walikuwa ni weusi, kwa sababu ile rangi imechukua kwa nani? Kwa mama yake, na nasaba haiendi kwa mama. Na
Kumbe kulikuwa hakuna sherifu mweusi, kumbe ilisemwa.
ndio watu walisema hivyo. Hapana, hii si sawa, kwa sababu ukiangalia pale kina Sharifu Muhana ni weusi, hata si weupe, si ndio? Tunawajua wale kina Sharifu Muhana pale Tanga pale ni masharifu wale katika Al-Ahda, lakini weusi ti ti kabisa kama wa Sudani.
Ala.
Lakini masharifu safi kabisa, wala hawana nini? Hawana nasaba, kwa sababu nasaba yao inaenda kwa nani? Kwa Mtume. Kinachoangaliwa ni damu yako upande wa baba yako.
Kwa sababu sasa masharifu, hata masharifu wengi waliokuja, ukiangalia hata masharifu wengi wa kule Mombasa, Kenya, wengine wengi utaona wana nini? Wengine wako weupe, lakini wako wengine weusi kabisa. Ni kwa sababu wazee wao walipokuja huku walioa nini? Walioa familia zingine, wakaoa Wasomali wengine. Yuko mtoto wa mwalimu wetu mwenye baba alikuwa hapa, alioa Masai. Tena akazaa watoto wengi kweli kweli, alioa Masai. Sasa wale watoto wake wengine weusi, lakini masharifu safi Jamalul Lail. Lakini ule weusi ni kwa sababu mama yao nani? Ni Masai. Kwa hivyo sharifu akioa Masai sio kwamba yule mtoto anakuwa nani? Ni Masai. Anakuwa ni katika Ahlul Bait hivyo hivyo. Lakini hawa wengine hawa ambao kwamba anasema familia yangu wote ni Wakristo isipokuwa mimi tu ndo nimebahatika usharifu, hawa ndo tunaozungumzia matapeli hao. Kwa hivyo jamaa, tushaelewana usharifu tumeelewa kisheria, si ndio? Kuna mtu amemushkili kuhusu usharifu kisheria? Kwa hivyo ukiona mtu muulize, wewe nasaba yako inaenda kwa nani? Si nini nini ni mwenye Mangala ndo nasaba yangu, ndo ukoo wangu. Jamaa, sisi simaanishi kwamba inawezekana huu ni ukoo wa watu, tuko vitana, simaanishi kwamba hivyo kwamba hawa watu oh bwana mimi hivi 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 kadha nasaba yake haiende, husikii Jamalul Lail, husikii bibi, si husikii nani, ujue huyo tapeli huyo, mwizi mkubwa. Sallu ala alhabib. Tunawaambia watu haya kwa sababu madhara ya kujinasibisha na ukoo usiokuwa wako ni makubwa kisheria. Sisi tunaelewana? Madhara yake ni makubwa. Huenda hawa hawajui wanachokifanya, wanajiita tu Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu. Naam. Sasa mipango unaweza kufanya kwa njia halali tu na ukapata. Tuko vizuri sana. Ukifungua genge pale watu watakuja kununua tu tomato zako, hata usipojiite Sheikh Sharifu. Utachelewa? Hapana, riziki haina kuchelewa, riziki yako itakuja tu. Si hadithi inasema hakuna mtu atakayekufa mpaka ajali yake, muda wake, hata yastawfia rizqahu wa ajalahu, si ndio? Hakuna mtu atakayekufa isipokuwa lazima muda wake ufanye umalizike, na lazima ile riziki yake yote aliyokuwa ameandikiwa ifanye nini? Iishe. Kwa hivyo kama ulikuwa umeandikiwa kuwa maskini, hata ufanye fujo vipi, kuna watu utasikia yule shehe bwana alikuwa yuko vizuri kweli, lakini sasa hivi fakiri kabisa, fakiri fuke. Si, kuna watu walikuwa kipindi cha nyuma mashehe Sharifu, Sheikh Sharifu walikuwa wanavuma kweli kweli, sasa hivi hawasikiki kabisa, wako down huko, wako chini. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo mipango hiyo ujanja ujanja huwa inafika mwisho, kwa sababu watu hivyo wanadhulumiwa, wanatapeliwa, wanaanza kuambiana yule bwana tapeli yule mwizi. Kuna watu sasa hivi ukimtajia tu Sheikh Sharifu, usinitajie huyo mtu mchafu kabisa mwehu. Hata ukionekana naye tu hivi mtu anakupigia simu, Sheikh bwana nikuona na fulani bwana. Tuko vizuri sana. Tahadhari naye tapeli. Mimi siku moja kuna rafiki yangu mmoja ni shekhe, Ramadhani kama miaka miwili iliyopita, nilienda nyumbani kwake jioni, wakati huo sijaoa. Akaniambia bwana, leo tumealikwa sehemu iftari, kwa hiyo tutaenda huko wote pamoja. Nikamwambia sawa. Tukaingia garini kwake tukaenda huko maeneo Kongowe, Kongowe si wapi huko. Tukaenda na ile gari. Tulipofika nikaanza kuona mibango njiani ina picha ya jamaa mmoja hivi tapeli tapeli, anajiita hivi Sheikh Sharifu. Simwambia kwamba ndio tunaenda kwa fulani. Kulikuwa kumeandaliwa makamera pale na madogani, watu wamejaa, viongozi, mashehe wengi Mimi nikamwambia ndio hapo tumealikwa. Nikamwambia ndio. Basi niliposhuka nikaangalia nikaona kuna wanawake upande huu afu wanaume. Nikamwambia bwana, mimi kwa protocol zangu, mimi hapa hii sehemu kulingana na wanawake vile walivyo, siwezi kufanya, siwezi kuingia kwa sababu mimi haya mambo nayakemea. Kwa hivyo nikionekana pale kuna wanawake na wanaume kidogo watu watanishambulia na itakuwa ni kidogo na taratibu zangu. Lakini nilikwepa kusudi kwa sababu yule jamaa ni tapeli, mwizi. Nikakaa kwenye gari, magharibi ilipofika nikaenda kutafuta sehemu ya swala, nikaswali. Mashallah, asante. Muda wa swala ulipofika nikatafuta sehemu nikaswali, nikarudi kwenye nini? Nikarudi kwenye gari. Wakamaliza iftari, wakamaliza event yao, tukaingia kwenye gari tukarudi. Wallahi wa billahi, wallahu shahidu ala maqul. Sisuhubiani nao, hata nikikutana nao sehemu hivi nakimbia. Sitaki, kwa sababu na huwa ni mahodari, wakimuona mtu fulani hivi ana sauti mitandaoni wanajipenyeza pale wapate picha naye, alafu wanaanza kufanya biashara na ile picha yao. Picha yako moja tu watu wanaanza kufanya nao biashara. Hatari sana. Ukienda kwenye shughuli Sheikh Michael, tahadhari sana. Utaona kuna mtu anakuja anajipenyeza pale. Ushaona anakaa kaa pale. Kwepa, ondoka hiyo sehemu, mwache akae peke yake. Watu wanataka picha tuanze kufanya nao biashara.
Kwa hivyo jamaa, watu ambao kwamba wanaofanya biashara kwa niaba ya kujinasibisha na ukoo wa mtume na wao sio wa ukoo wa mtume, wamelaaniwa. Allah kwa ushahidi wa hadithi, tumesoma hadithi, si ndio? Hao ni mal'un, dua zao haziwezi kubalika wala tiba zao haziwezi kubalika. Wizi mal'un. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.